Unit Air Zanzibar ni shirika la ndege lenye kutoa huduma za usafiri wa anga. Linatumia ndege aina ya Embraer 120 kubeba abiria 30 pamoja na mizigo. Unit Air Zanzibar inafanya safari zake za kila siku kama ifuatavyo: kutoka Unguja kwenda Pemba na kutoka Pemba kuja kisiwani Unguja kwa shilingi 110,000. Lakini pia inafanya safari kutoka kisiwani Unguja kwenda Dar es Salaam kwa shilingi 110,000 na kutoka Pemba kuelekea Dar es Salaam kwa shilingi 190,000 na kutoka Dar es Salaam kuelekea kisiwani Unguja kwa shilingi 110,000. Hakikisha kufanya safari yako nasi kwa kufurahia safari yako. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia namba zifuatazo: 0773 01 76 16 au 0654 18 39 49. Kwa barua pepe tuandikie kupitia info@unitair.co.tz. Instagram Unit Air Zanzibar. Kwa Facebook tunapatikana kwa Unit Air Zanzibar. Unit Air Zanzibar, we are united.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, kupitia kipindi bora kabisa cha Afya Kwanza, tukualike kwa moyo mkunjufu kabisa tukiwa tuko ndani ya mfungo wa mwezi wa Ramadhani, na leo hii tukiendelea na tiba Afya Kwanza, kipindi kizuri kabisa ambacho kinakuletea matibabu, lakini pia kinachokuletea kufahamu magonjwa mbalimbali, tukikusogezea karibu madaktari bingwa kutoka kila upande wa Zanzibar. Kumbuka kwamba kipindi hiki kinakujia kila siku ya Jumapili, muda ni saa 3 kamili za usiku, na huwa tuna marejeo siku ya Jumatatu majira saa 5 za asubuhi. Kwa hiyo unapata vizuri kabisa elimu kubwa inayotolewa na madaktari kutoka kila pande za Zanzibar na Tanzania kiujumla. Kumbuka wanaotuunga mkono katika kipindi hiki si wengine ni pamoja na Unit Air kama ambao unaona hapa wakiwa wametuvisha vizuri wakituambia tunakwenda na nyinyi sambamba, lakini pia Drop of Zanzibar ndo hawa kama ambao unawakuta hapa, na tukiendelea kushika mkono, kushikamana kwenda nao sambamba mpaka pale tunapoona kwamba elimu kila mmoja imemfika ya masuala mbalimbali. Lakini pia bila kusahau Zanzibar Outreach Program ambao huwa wanafika katika jamii mbalimbali kwa lengo la kukufikishia elimu hii, lakini pia kuja kufanya checking ya magonjwa mbalimbali na kuleta pia matibabu ya magonjwa hayo. Ni jambo moja zuri sana, na tuwashukuru na tuwapongeze kwa ihsani kubwa ambayo wanaifanya. Bila kuwasahau hospitali ya Rufaa Mnazi Mmoja ndio ambao wanatuwezesha kutupatia madaktari bingwa wa magonjwa mbalimbali na kukuletea elimu hii. Naye kuendeshea kwa siku hii ya leo kipindi naitwa Ali Gulam. Usisahau kwamba kama kawaida yetu huwa tunakuwa na madaktari hapa, madaktari bingwa, na leo hii tunaye Bi Hasanati, Daktari Hasanati Baramia ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama. Lakini leo tutakachokwenda kukizungumza si chengine bali ni tatizo kubwa ambalo linaendelea kuisumbua jamii zetu ama ulimwengu mzima, ni mayoma. Mayoma yamekuwa yakiwasumbua wengi katika jamii zetu, na huku wakihangaika huku na kule kwa ajili ya kutafuta matibabu, alimradi angalau Mwenyezi Mungu awajalie waondolee, na sisi wakati tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani tuwaombee kwenye hilo. Na tukianza moja kwa moja, mtazamaji wetu, daktari, karibu sana ndani ya Zanzibar Cable kupitia kipindi bora kabisa cha elimu ya afya, Afya Kwanza. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji, nashukuru kwa kunipa fursa hii na tunategemea tutatoa elimu bora kwa wananchi wetu.
Asante sana daktari. Na tukianza moja kwa moja kwenye kipindi chetu kizuri cha Afya Kwanza, tuanze na swali, manake mwingine anasikia tu neno mayoma na mwingine anafahamu mayoma ni kitu gani. Sasa yule ambaye kwa amefahamu tu neno mayoma na akilijua pengine kijuujuu, leo nataka tukujuze kiundani zaidi. Moja kwa moja tuanzie na daktari, tuanzie moja kwa moja neno tunapozungumzia mayoma tunazungumzia kitu gani hasa?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa lugha fupi tunasema mayoma ni uvimbe ambao unaota kwenye fuko la uzazi wa mwanamke. Obvious ni kwa mwanamke only.
Ndio.
Ni uvimbe ambao unaota kwenye fuko la uzazi ambao sio kansa. Kwa Sababu watu wengi wanafikiria kila uvimbe ni kansa, lakini kuna uvimbe ambao ni kansa na kuna uvimbe ambao sio kansa. Na mayoma ni uvimbe ambao sio kansa.
Anakuwemo tu kwenye fuko la uzazi. Na kikawaida anakuwa nayo mtu yoyote ama ni wale ambao kwa pengine wana ugonjwa tu?
Si watu wote ambao huwa wanapata mayoma, ila inaathiri kwa kiwango kama 20% mpaka 30% ya wanawake wanapata tatizo hili. Na tatizo hili mara nyingi linatokea kwenye kipindi tunakiita reproductive age, yani ule umri ambao mwanamke tangu amepata ile hedhi yake ya mwanzo, ameanza kuona siku zake mpaka atakapofunga siku zake, kipindi kile chote ndo tunakiita reproductive age, na wengi ndo wanapata haya mayoma kwenye kipindi hiki. Na hapo hapo nimesema huu uvimbe sio kansa, lakini pia unaweza kwa 0.1% ukabadilika kutoka kwa ile hali ya kuwa sio kansa na ukabadilika kuwa kansa, lakini hiyo ni sio common sana, yani sio hali ambayo inajitokeza mara nyingi, ni mara chache sana sana. Kwa kifupi, mayoma ni uvimbe ambao sio kansa.
Asante daktari. Na kwa Zanzibar tukiangalia huwa tunasikia hususan kwenye vyombo vya habari, lakini kwenye zile siku za maadhimisho huwa yanatajwa. Hebu kwa ukubwa wa tatizo hili ukoje kwa hapa kwetu Zanzibar kiujumla, ukiangalia pengine kwa nyinyi mlioko katika hospitali ya rufaa?
Ukubwa wa tatizo kusema kweli ni kubwa, hatuna in terms of exactly number, lakini wagonjwa wetu wengi tunawaona kwenye clinic wana tatizo hili la mayoma. Watakuja na dalili tofauti, lakini mwisho wa siku utagundua ni mayoma ndio inayowasumbua zaidi.
Na mara baada ya kushakuwa gundua, huwa mnagundua visababishi ni vipi ambavyo kwa vinapelekea?
Swali zuri. Vipo visababishi vya aina tofauti, lakini kitaalamu hasa mayoma haijagundulikana ile sababu hasa ni hii inayosababisha mayoma. Kwa kizungu anasema hakuna ile known cause of mayoma, lakini kuna vitu vingine ambavyo pia vimegundulika kama ni moja katika visababishi vya mayoma. Kwanza kikubwa ni urithi. Mayoma inaenda kwa urithi. Kwa 40% ni urithi. Kwa mfano tunasema ile ndugu wa mwanzo, first degree relative, ndugu wa mwanzo, mfano dada, shangazi, mama akiwa amepata mayoma, kwa kuna riski kubwa ya mtu kwenye familia ile kupata lile tatizo. Pia kikubwa zaidi kuliko yote ni hormones. Nadhani nikisema hormones ni neno ambalo linatumika sana hata mtaani. Hormones zinasababisha kwa kiasi kikubwa hili tatizo la mayoma, na hormones wenyewe ni estrogen na progesterone. Hawa wanazalishwa, yani wanatolewa hormones hizi kipindi hichi tunachosema cha reproductive age.
Ndio.
Ukichukulia age wise tutasema kuanzia miaka 12 mpaka around 49 50, lakini kila mtu ana reproductive age yake pale anapoanza kuvunja ungo mpaka atakapokoma kupata ile ada yake ya mwezi. Kwa hiyo kipindi hichi vile hormones hizi ndo zinazalishwa kwa sana, ndo inapokuwa mtu anapata riski kubwa ya kupata haya mayoma. Pia kupata tunasema early menarche, manake mtu ambaye amevunja ungo mapema. Wale kuna ambao wanavunja ungo kwenye miaka 9, kwenye miaka 12. Kwa hiyo huyu anapata ile exposure au kupata ile, yani zile hormones zinakuja juu, anakaa kwa muda mrefu mpaka akifika kile kipindi cha kufunga siku zake. Kwa hiyo hii kupata kuvunja ungo mapema pia ni moja katika sababu za kupata mayoma. Hapo hapo pia kuchelewa kufunga siku zako. Kuna wengine wanafika mpaka miaka 60. Kile kipindi chote, kwa sababu wale hormones wanakuwa bado wanazalishwa pale, yule mama ana riski sana ya kupata mayoma.
Okay.
Pia kutokubeba ujauzito. Kwa mtu ambaye hajawahi kuzaa wana riski sana ya kupata mayoma, kwa sababu ukibeba ujauzito hizi hormones kama estrogen inakuwa inashuka. Kwa hiyo hii hormones ikishuka, unakuwa kama unapata unapumzika. Tunasema unestrogenic Na ni opposite ya effect ya estrogen. Kwa unapumzika, estrogen inakuwa inashuka chini, kwa huyu mama anapata kama ni kinga fulani ya kutokupata haya mayoma kwa kubeba mimba.
Asante daktari kwa ufafanuzi huo. Mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, kumbuka elimu hii unaipata kupitia hapa hapa Zanzibar Cable. Kipindi ni Afya Kwanza, ikiwa tunashikwa mkono vizuri kabisa na FK Barbershop pia nao wakiwa tunaambatana nao kuona wanatuseti, wanatutengeneza vizuri katika vichwa na kupata mwonekano mzuri kabisa. Na tukiendelea hapa na daktari huyu, daktari bingwa Hasanati Baramia, ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama, na elimu hii hutoipata pengine zaidi ya kwenye kipindi bora kabisa cha Afya Kwanza kupitia Zanzibar Cable. Tuende kwenye aina sasa, manake pale mwanzo ulituambia kwamba haya mayoma kwa jina hilo tu inakuwa sio kansa. Na je, kuna aina ngapi za haya mayoma?
Mayoma ina aina za mayoma zinatokana na sehemu ya ule uvimbe ulipoota kwenye kile kizazi. Kuna uvimbe ambao unaota nje ya kizazi tunaita subserous myoma, ambao kuna uvimbe mwingine unaota ndani ya ile nyama au ile misuli ya fuko la kizazi tunaita intramural myoma, na kuna uvimbe mwingine unaota ndani ya mji wa uzazi ambao tunaita submucosa myoma.
Na kuna watu wanakuwa mtaani huku kunakuwa kuna maneno mengi yanazungumzwa kuhusu mayoma kwamba pengine kuchelewa ama kupata ule ukubwa, lakini mpaka kufika kwenye miaka 30 wanaambiana kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kupata haya mayoma. Hebu daktari tuweke sawa kwenye hili. Kuna ukweli wowote katika kauli hizi?
Unaonekana ni mtaalamu kama ni mtu ambaye unakaa kwenye zile kliniki zetu. Ukweli upo kwa sababu mayoma kiuhalisia hasa mara nyingi watu wengi wana mayoma lakini hayana dalili. Karibia 70% ya watu wana mayoma lakini hawana dalili.
Ndio.
Wengine watakapoanza kuonyesha dalili ndo tutakapowaona hospitali. Na kuna wengine wanakuja na tatizo jingine, lakini ndo unapokuja unamgundua, aha, kumbe na wewe pia una mayoma. Lakini kabla ya hapo yeye mwenyewe hakuwa anajijua kama yeye ana mayoma. Kwa hiyo mara nyingi wale ambao zinaonyesha dalili, kwa sababu wengi wao ndo tunasema asymptomatic means hawaonyeshi dalili.
Ndio.
Wale ambao wanaonyesha dalili wengi wao wanakuja na tatizo la kubleed bila ya mpangilio. Mfano, mtu kwenye siku zake anaweza akawa anapata siku zake za kawaida kama ni siku 6, 7, lakini akawa ana bleed kupindukia. Kwa hiyo ni dalili moja ya kuwa na mayoma. Dalili ya pili hapo hapo kwenye wengine wana bleed sana ila kwa muda mrefu. Anaweza kwenye period yake anachukua siku nyingi sana. Kuna wale ambao group ya mwanzo wanasema ana bleed siku zake za kawaida ila damu inakuwa nyingi.
Ndio.
Kuna wengine ana bleed kwa muda mrefu, na kuna mwingine atapata siku zake za kawaida lakini anapata bleeding za kati na kati ya mara kwa mara. Tunaita intermenstrual bleeding. Manake katikati chamaliza siku zake anajikuta baada ya siku 4 5 ana bleed tena, yani hivyo inakuwa haina mpangilio. Hiyo ni dalili kubwa sana ambayo inawapata watu wengi ambao wana mayoma. Dalili nyingine, mtu anapata maumivu ya tumbo chini ya kitovu. Na hizi dalili mbili zinaendana sana, wengi wanakuja na mimi napata maumivu chini ya kitovu na vitu kama hivyo. Au wengine wanapata maumivu wanapokutana na kwenye tendo la ndoa. Wanapata maumivu makali, kwa ni moja katika dalili za mayoma. Pia kuna wengine wanapata dalili za upungufu wa damu. Kama ile nilosema mwanzo, watu wanakuwa na bleed sana, wanapata zile dalili za upungufu wa damu. Mfano, atapata kichwa kinakuwa kinamuuma mara kwa mara, kizunguzungu, anaweza kanadondoka tu, anapoteza fahamu kwa sababu ya upotevu wa damu ambao wanasababishwa kwa kuwepo kwa haya mayoma.
Asante.
Mtazamaji wa Zanzibar Cable, tukiwa bado tuko na wewe kwa ajili ya kukuletea elimu hii, basi tuende kwenye mapumziko mafupi. Tukirudi tutaendelea tena. Kumbuka kwamba tumeishia kwenye dalili, na dalili bado kuna mengi hapo ambayo unatakiwa kuyafahamu, kwa sababu katika jamii zetu huko kuna watu wenye matatizo kama haya, na wengine wakiwa hawajui nini cha kukifanya, bali wengine huwa wanakimbilia kwa matabibu wale ambao sio rasmi, na mwisho wa siku huwa wanapoteza muda mwingi kwa ajili ya kutafuta matibabu.
Leo tungependa kuzungumzia kuhusu presha kwa mama wajawazito. Hili ni tatizo kubwa linalotuzunguka katika jamii yetu, hususan kwa kipindi hichi. Wamama wengi wanapoteza maisha yao na vile vile wanapoteza watoto wao kwa sababu ya presha katika ujauzito. Na hili linaweza kuepukika endapo mama atakuwa anahudhuria clinic kama inavyotakiwa, akianza clinic mapema na kufuatiliwa na kupimwa pressure na pia wakapimwa mkojo kwa kila kipindi ambacho anahudhuria clinic. Mara nyingi pressure inaweza kugundulikana pale inapoanza kuwa kubwa kuanzia 140 na 90 au zaidi, na mama anaweza kuwa na pressure zaidi ya hapo na akawa na dalili mbalimbali. Kwa mfano, anaweza kuwa anaumwa na kichwa sana, mwingine anaweza kuwa akawa haoni vizuri, mwingine anapata kuvimba miguu. Kawaida ya katika ujauzito anavimba miguu, lakini kwa wenye pressure miguu inavimba zaidi na anaweza akavimba uso au hata mwili mzima. Na wengine vile vile wanaweza wakapata maumivu makali katika upande wao wa tumbo wa kulia juu. Kwa hivyo mtu anapoona dalili kama hizi anatakiwa ahudhurie hospitali au kliniki iliyokuwa karibu naye kwa sababu ya kuepuka athari mbalimbali. Kama tunavyoelewa, presha katika ujauzito ina athari mbalimbali kwa mama mwenyewe na kwa mtoto. Tukianzia kwa mtoto, mtoto anaweza asikue vizuri. Vile vile tunaweza kupata mtoto anaweza kufariki kutokana na ile presha kubwa. Kwa mama, mama anaweza akapata tatizo mbalimbali. Kwa mfano, mama anaweza kuathirika figo lake, ini lake linaweza kuathirika. Anaweza vile vile akapata kiharusi kwa sababu ya presha kubwa, na vile vile inaweza kuathiri damu yake isiweze kuganda, na endapo akajifungua akaweza kutoka damu nyingi zaidi. Kwa hivyo ili kuepuka athari nyingi ambazo zinaweza kutokea kwa mama na wajawazito, tunashauri wajawazito wote wahudhurie kliniki mapema, wahakikishe wanapima presha zao kila kipindi ambacho wanahudhuria kliniki, na vile vile wapimwe mkojo ambao mara nyingi tunaangalia protein kwenye huo mkojo ili kuweze kujua kama ana tatizo la presha.
Unit Air Zanzibar ni shirika la ndege lenye kutoa huduma za usafiri wa anga. Linatumia ndege aina ya Embraer 120 kubeba abiria 30 pamoja na mizigo. Unit Air Zanzibar inafanya safari zake za kila siku kama ifuatavyo: kutoka Unguja kwenda Pemba na kutoka Pemba kuja kisiwani Unguja kwa shilingi 110,000. Lakini pia inafanya safari kutoka kisiwani Unguja kwenda Dar es Salaam kwa shilingi 110,000 na kutoka Pemba kuelekea Dar es Salaam kwa shilingi 190,000 na kutoka Dar es Salaam kuelekea kisiwani Unguja kwa shilingi 110,000. Hakikisha kufanya safari yako nasi kwa kufurahia safari yako. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia namba zifuatazo: 0773 01 76 16 au 0654 18 39 49. Kwa barua pepe tuandikie kupitia info@unitair.co.tz. Instagram Unit Air Zanzibar. Kwa Facebook tunapatikana kwa Unit Air Zanzibar. Unit Air Zanzibar, we are united.
Tumerudi tena mtazamaji wa Zanzibar Cable Television kupitia kipindi bora kabisa cha elimu ya afya tukikiita Afya Kwanza. Maana yake kinga ni bora kuliko tiba kama kauli mbiu yetu ambavyo inatueleza hivyo. Na basi tukiwa tupo ndani ya kipindi ambacho kinazungumzia mayoma, mayoma ikiwa ni changamoto kubwa. Ukienda katika familia tatu basi mbili zimekutwa na tatizo hili. Ni hiyo ndio inayojionyesha katika upande wa jamii zetu, na ni ugonjwa maarufu ambao unawakuta wengi wa kina mama katika jamii zetu.
Kumbuka wanaotushika mkono ni Drop of Zanzibar, Drop Water, maji mazuri kabisa kwa wakati wa kufutari pale unaweza ukapata, lakini hata wakati wa daku unaweza ukachukua yale madogo kwa ajili ya kufutarisha watu ukapata fungu kwa ajili kwa Mola wako. Lakini kwa shughuli mbalimbali pia unaweza ukatumia Unit Air, yani ndege ambazo nzuri hazina shida, unasafiri nazo kokote unakotaka kwenda kwa ndani ya Tanzania. Lakini pia FK Barbershop wakiwa wanatuchonga vizuri na wakitutengeneza. ZOP Zanzibar Outreach Program ni taasisi ambayo inasaidia jamii kupitia kwenye masuala ya matibabu, lakini hata kwenye namna nyingine mbalimbali za masuala ya usikivu. Ukiangalia wapo vijana pale ambao wanapata elimu hiyo na wakiendelea kuchekiwa, kwao ni jambo la faraja hilo, nao wakiwa wanalengwa kwa ajili ya kupata usikivu ule ambao wa kawaida wa mwanadamu wa kawaida. Lakini pia hospitali ya Rufaa Mnazi Mmoja ambao wakitushika mkono nao kuona tunakupatia madaktari hawa ambao wanakupatia elimu hii. Kumbuka Zanzibar Cable nayo ni sehemu ya kukupatia vizuri kabisa kipindi hiki ambacho kinakujia kwa kila siku ya Jumapili. Usisahau kwamba muda ni saa 3 kamili za usiku unapata elimu hii. Tuendelee na tulikuwa tumeishia kwenye upande wa dalili na dalili ambazo zimetajwa hapo, tutakwenda kuziangalia kwenye upande wa picha zake pia tutataka kwenda kujua. Bado tupo katika upande wa dalili hizi daktari. Dalili zake ambazo nusu zile ama baadhi ambazo umezitaja. Hebu tujikumbushe tena kwa ufupi hizi dalili ambazo za ugonjwa huu wa mayoma ambayo kwa sasa ni changamoto kubwa kwa upande wa kina mama.
Asante ndugu mtangazaji. Kama nilivyosema awali, kwa asilimia kubwa haya mayoma hayana dalili.
Ndio.
Huwa tunayaona tu kwa accidental, tunasema mtu anaweza kaja na tatizo jingine, tukamwangalia tukamkuta ana mayoma. Lakini pia kama nilivyosema mwanzo kuwa kitu kikubwa kinachoathiri watu au wanaopata athari kwa sababu ya haya mayoma ni kupata bleeding ambayo haina mpangilio. Kama nilivyoeleza awali kuwa anaweza akapata bleeding yake siku za kawaida ila ni nyingi au ni ya muda mrefu sana.
Ndio.
Au katikati ya mwezi akawa anapata bleeding ambayo hajaitegemea. Pia nilisema kuhusu ile dalili ya hizo kuhusu bleeding ndo tatizo kubwa sana, lakini pia watu wanapata dalili za upungufu wa damu. Na kitu kingine ambacho ni rare kujitokea au kujitokeza ni sio aghlab sana, lakini huwa kinatokea.
Ndio.
Kama haya mayoma yakiwa yameota pembezoni mwa kizazi na ikasababisha kublock ule mfumo wa mkojo. Kuna wengine atakujia mgonjwa anapata infection za mara kwa mara, au unaweza ukamkuta mgonjwa anasema hapati haja ndogo za yani vizuri au kawaida.
Ndio.
Ukimwangalia, ukimfanyia ultrasound au kipimo kingine chochote, utamkuta ule uvimbe umeota pembeni mwa mfuko wa kizazi ambao unazuia mfumo wa mkojo kutoka kikawaida. Hii inamaanisha kuwa ule uvimbe utakapozuia ule mfumo wa mkojo, kama inavyoonekana pale kwenye picha hii ya pembeni mkono wa kushoto, kama zile huwa mara nyingi zinazuia mfumo wa mkojo.
Ndio. Ndio.
Sasa ile sehemu ambayo mkojo unatakiwa upite ushuke chini inazuiwa, kwa unabakia kule kule kwenye figo, haushuki. Kwa hiyo ukiwa mkojo haushuki kutoka kwenye figo, huyu mama anaweza akapata infection.
Okay.
Kwa sababu kwa nini umejikusanya kule ndani ambayo haitakiwi ujikusanye?
Ndio.
Na wakati huo huo inaweza ikasababishia pia mafigo yake kuharibika, kwa sababu ile haja haitakiwi kukaa kule ndani, inatakiwa kuja kutoka nje. Hizo ni moja katika dalili ambazo wanaweza akazipata mtu ambaye ana mayoma. Pia bila kusahau, mtu anaweza akajikuta anabeba mimba, anaharibu mara kwa mara mimba.
Ndio.
Kila akibeba mimba, mimba zinatoka, kila akibeba mimba, mimba zinatoka. Hii pia inasababishwa na mayoma.
Na zaidi ile mayoma ambayo inaota ndani ya fuko la kizazi, tunaita submucosa mayoma, inaota ndani ya fuko la kizazi, ndio inayosababisha kama ile ya pale picha ya chini ya kushoto. Kwa pale mimba hata ikiwa imeshatungwa huku inakuja ili ijiattach pale, haipati nafasi, kwa hiyo inatoka kwa sababu ya mayoma.
Ndio. Okay. Na hii ya kati tunaona kuna mtoto pale yupo, inaonyesha kama picha ya mtoto na akiwemo katika fuko, na huku nyuma kuna kama uvimbe. Hii inakuwaje yenyewe?
Hizi tunasema ni athari ambazo zinatokana na mayoma.
Ndio.
Kuna baadhi ya watu wanaweza wakapata tabu ya kubeba mimba kwa sababu tu ya kuwa na mayoma, ila kuna wengine na wengi wao huwa wanabeba mimba lakini wanapata athari nyingi wakati wa mimba. Mfano, tukianza kuiangalia ile picha ambayo ina mtoto, ile mayoma, ule uvimbe uliokaa pale uko mwekundu sana, ile tunaita changes ambazo tunaziita red degeneration, ambazo zinatokea wakati wa ujauzito ukiwa huko una mayoma, ambayo zinaleta maumivu makali kwenye ujauzito. Na hizi inaweza mama anaweza mpaka akakata tamaa akasema bora hii mimba nitoweni, kwa sababu ya maumivu anayoyapata kutokana na yale mayoma. Hapo hapo kwenye hiyo picha unamwona mtoto alivyojifinya ile.
Ndio, ndio.
Mtoto hapati nafasi ya kukua vizuri, tunaita intrauterine growth restriction, yani mtoto anakuwa anafinywa, hawezi kukua vizuri. Unaweza mtoto mimba ishafika wiki 34, utategemea mtoto awe ana kilo pengine 2 point, lakini utamkuta mtoto na kwanza ana kilo 1.5. Ni kwa sababu ya ile kufinywa kwenye fuko la uzazi, kwa sababu wakati wa ujauzito mayoma inakuwa sana kuliko wakati huu wa kawaida, kwa sababu fuko la uzazi linakuwa lina supply kubwa ya damu. Kwa na hii mayoma inakuwa kutokana na ule mzunguko wa damu unaotokea. Kwa hiyo kila mimba inapokuwa kubwa, inaposogea, na mayoma nayo inasogea na inaleta athari nyingine kwa mtoto. Hapo hapo kwenye mimba na mayoma, mama anaweza akajifungua kabla ya wakati, tunaita preterm labor, kwa sababu ndo nafasi hamna. Kwa hiyo unajikuta tu ile mayoma inamsukuma mtoto automatically, yani anajikuta ndani hawezi tena kukaa, nafasi haimtoshi.
Kukaa.
Kwa anaweza akapata preterm labor, manake kuzaa kabla ya wakati.
Okay.
Pia wakati wa mama anapopata uchungu, tuseme mama amefika mpaka kwenye yani ile term mwisho wa ujauzito, lakini wakati anapata uchungu kwa sababu yale mayoma mengi mengi mule ndani, ule fuko la uzazi linapotokea ule uchungu unapotokea
Ndio.
unamfanya yule mama, yani ile fuko la uzazi lina, tunasema coordinated uterine contraction, manake ili mama azae vitu lazima viende sambamba, yani contraction ule uchungu utatoka hapa, kila time ikifika unaendelea inaendelea, lakini inafika wakati kwa sababu ya haya mayoma, hii contraction, huu uchungu haujipangi, kwa sababu uchungu unatokea kwenye zile misuli ya uzazi, lakini ile misuli ndani mna mayoma mengi, kwa ukitaka kufanya ile coordinate ya contraction zinakatika kati na kati kwa sababu ya yale mayoma ambayo yako pale.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo huyu mama anaweza uchungu wake usiende vizuri. Na pia kwenye picha kama itaonyesha pale kuna tunaita cervical fibroid, uvimbe ambao uko chini kwenye fuko la kizazi.
Ndio.
Uvimbe huu unamzuia mtoto kutoka wakati wa kuzaliwa, kwa sababu mtoto ameshaingiza kichwa chake pale kinataka kutoka, lakini kuna mayoma inamzuia.
Ndio.
Kwa hiyo inamfanya yule mtoto asiweze kuzaliwa. Na hili pia linaongeza ile incidence tunasema ya operation during, I mean, the cesarean section kwa wamama wajawazito, kwa sababu wamama wengi, yani mama akiwa ana mayoma akiwa ni mjamzito, unaweza ukampa try, inategemea iko sehemu gani, lakini pia hapo hapo nakaa na wasiwasi, huyu mama ataweza kweli kumtoa huyu mtoto?
Ndio.
Kwa sababu ndo kama hizo nilizosema, inaweza mtoto ikamzuia asiweze kutoka.
Ndio.
Na pia baada ya kujifungua, kama nilivyosema, tunapata uncoordinated uterine contraction, means Ule fuko, ule uchungu hauendi vile kama unavyotakiwa. Kisha kujifungua, huyu mama ana risk pia ya kupata, kuna kitu tunakiita postpartum hemorrhage, means kupoteza damu nyingi baada ya kujifungua, kwa sababu pale baada ya kujifungua unatakiwa lile fuko la uzazi lirudi, liji shrink, lirudi kwenye hali yake, lakini linashindwa kurudi kwa sababu ya yale mayoma, na huyu mama anaweza akapoteza damu nyingi sana.
Mtazamaji, ikiwa bado tuko ndani ya Afya Kwanza tukikuletea elimu hii na imani kwamba unaendelea kuburudika na kufaidika na elimu hii ya afya kupitia Afya Kwanza. Kinga ni bora kuliko tiba, na tumekwenda kwenye moja kwa moja kwenye athari hizo zinazowapata mama hususan wenye matatizo ya mayoma. Mayoma imekuwa ni changamoto kwa kiasi ikiwa bado inaendelea kuzisumbua jamii zetu, na hivyo tumeangalia athari zake kwa kiasi, na sasa unazigunduaje sasa? Tukirudi nyuma kidogo, unagunduaje kwamba dalili hii ni hii na hii na hii na hii ni hii, kwa mujibu wa picha ambayo kuwa tunaiona? Ukiangalia kila mmoja yuko tofauti, yani inakuweje yani katika hizi picha? Ukiangalia hii picha ya kwanza, lakini hata picha ya pili na picha ya tatu, na namna ambavyo ukiangalia kila mmoja yuko tofauti na mwenzake.
Kama nilivyosema, moja katika dalili mama anaweza akapata maumivu kwenye chini ya kitovu.
Ndio.
Na maumivu haya yanaweza, tunasema kuna kitu tunakiita radiating pain.
Ndio.
Yani maumivu yakatoka mbele yakaenda mpaka nyuma, kama vile unavyoziona. Anaweza akasema mimi napata kiuno kinaniuma, kwa sababu tunajua fuko la uzazi liko pale, lakini kuna vizuizi ambavyo limelizuia. Kwa hiyo vile vizuizi ambavyo vinatoka kwenye fuko la uzazi utasema kwa nini maumivu yaje mgongoni? Kwa sababu kuna vizuizi vimezuia fuko la uzazi, vinakuja kugusa hivi vifupa vya nyuma, ndo tunazita support of the uterus.
Ndio.
Kuna vile vizuizi, kwa maumivu yakianza mbele yanaweza yakaja mpaka nyuma, ndo kama nilivyosema tunaita radiating pains. Ndo maana anaweza akapata mbele akaenda mpaka nyuma, na hiyo inaleta na inakuwa more, yani maumivu yanakuwa makali zaidi wakati wa mtu kwenye siku zake. Kwa sababu kwenye siku zako kawaida tunajua mtu unapata zile cramps, maumivu ya hapa na pale, lakini ukiwa na mayoma maumivu yanazidi zaidi, kwa sababu zile cramps za kawaida ikichanganyika na yale maumivu ya uwepo wa mayoma, kwa maumivu yanazidi zaidi.
Okay. Na kwa sasa imezoeleka wakina dada wengi hususan hawa ambao kuwa ndo kwanza wanachipukia, wakiona kwamba mimi nina maumivu, hawana utaratibu wa kuja hospitali na kujichunguza, na wanachukulia kwamba haya ni ya kawaida, kwa sababu mimi hata bibi aliniambia kwamba hali kama hii inajitokeza. Lakini kuna mwingine ambaye unaweza ukakuta mama anakwambia mimi kadiri siku zinavyokwenda nazidi kupata maumivu ya nyonga, na umetaja ni miongoni mwa dalili. Yani yanatofautiana vipi kati ya maumivu ya nyonga yale ya kawaida na haya maumivu ya nyonga yanayosababishwa na mayoma? Lakini na yule mwanadada ambaye kuwa anapata maumivu yake ya kawaida na yale yanayotokana na mayoma yale ya kwenye siku zake.
Aha, tukiweka kwenye consideration kuwa haya mayoma zaidi yanaathiri kama nilivyosema mwanzo reproductive age.
Ndio.
Kwa mama anaweza akawa na umri wa miaka, ameshafunga siku zake miaka 70, na ni in rare cases wanapata, lakini si aghlab sana.
Ndio.
Hawa mara nyingi hata kama anapata maumivu ya nyonga si aghlabu kuwa yanatokana na mayoma, lakini kwenye ile reproductive age ndo akiwa anapata maumivu kama haya ni vizuri kuja hospitali ili kuwa tuwachunguze tujue kama hili ni mayoma. Lakini kabla ya kwenda huko, ningependa kuwajulisha hawa wananchi na watazamaji wetu kuwa wanapokuja hospitali sisi nini tunafanya ili tujue kama huyu mgonjwa ana mayoma. Kwanza tunategemea sana yeye dalili zake ambazo anazo. Mgonjwa atakuja, mimi na maumivu ya tumbo au bleeding yangu haiko sawa nini. Kwa hiyo kutokana na history yake na maelezo yake, Sisi tutafanya examination. Kuna ile vipimo, kuna vipimo ambavyo tunatumia mikono kupima, ambavyo ndo ni muhimu pia.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu wagonjwa wengi wakija nakwambia niandikie ultrasound au nimefanya ultrasound na hii, lakini kabla ya ultrasound kama daktari lazima umwangalie mgonjwa.
Ndio.
Kuna mwingine atakuja na maumivu kama hayo au ambaye hana maumivu lakini ukimpima unakuta ana uvimbe unafika zaidi kama mtu ambaye ana mimba ya miezi 6. Mama, hujauona huu? Mi naona hasa wale ambao hawajazaa.
Ndio.
Kwa mara nyingi anakuwa anajihisi ni mtoto, naona lakini mi najua ndo mjamzito, ulikuwa hupati siku zako, napata lakini naona ni kawaida, vitu kama hivyo. Wagonjwa hao wanakuja wengi tu ambao anakuja late stage, uvimbe umeshakuwa mkubwa, lakini pia ndo tunasema tuna diagnose accidentally wengine, na kuna wengine anaweza kuja kwenye kliniki ya kutafuta ujauzito lakini tukamkuta na hayo mayoma.
Ndio.
Kwa hiyo tunafanya hiyo vipimo kwa kupima kwa mikono, tunaangalia tumbo kuna uvimbe wowote, au tunapima kwa kupitia njia ya siri, njia ule kwenye uke, tunaangalia, kuna kipimo tunasema bimanual examination, unaangalia tumboni huku umeingiza mkono kwenye sehemu ya siri, unaangalia kuna mabadiliko yoyote, kwa sababu mara nyingi uvimbe utakapofika kama wiki 12, wiki 12 kama miezi 4, kwa pale tunaweza kujua kama huyu mama atakuwa na, yani kuna kitu kimeota tofauti, kwa sababu fuko la uzazi liko kwenye fupa la mwanamke. Ukiliona limepanda juu, manake kuna kitu, weza kuna mimba, kuna uvimbe, kuna tatizo lolote.
Okay.
Lakini halitakiwi ukishika juu kama mtu si mjamzito ushike fuko la uzazi. Kwa ukiona umeshika fuko la uzazi kwa kumshika mtu juu, basi ujue hilo lina tatizo. Au utakapofanya hiyo tunasema bimanual examination, ukipima hivi unaona ile fuko liko zito. Manake sijui kwa layman language, lakini ile fuko manake tunaisema bulky uterus, manake liko zito. Hiyo manake pia kuna kitu ambacho si cha kawaida. Kwa hiyo hiyo ni njia moja ambayo tunawajua hawa wagonjwa wetu.
Okay.
Na kingine pia tunafanya ultrasound. Kuna ultrasound tunasema ya abdomen, means tunapiga ultrasound ya juu tu, au kuna ultrasound tunaita transvaginal ambayo inaingizwa kwenye njia ya uke na inaangaliwa, ambayo hii ni nzuri zaidi kwenye kuona haya mayoma.
Ndio.
Pia kwenye vipimo vingine ambavyo tunavitumia, tunatumia MRI ambayo kwa kwetu sisi tunayo, ila si sana kuitumia kwenye kudiagnose haya mayoma, kwa sababu ultrasound ikiwa imeshaonyesha hii ni mayoma, kwa hakuna haja ya kuenda further. Ikiwa bado una doubt hii mayoma au kitu gani, au yani you are not sure of kama ni mayoma, kwa tunaenda further for, kwa sababu tuna uvimbe mingi inayotokea kwenye fuko la kizazi, lakini sasa kuna ule uvimbe ambao unataka uhakike hii ni mayoma au ni uvimbe wa aina nyingine, ndo hapo tutakapoenda kwenye MRI.
Ndio. Okay.
Na pia tuna kipimo tunakiita laparoscopic, ambayo hizi ni operation ambazo zinaitwa za matundu, ambayo Mnazi Mmoja tunafanya tukishirikiana na madaktari wetu wa Kichina. Tunaangalia pale kwa zile microscopic na unaona kama hapa kuna uvimbe. Kwa hiyo hizo ni njia ambazo tunazitumia kwenye kumdiagnose mgonjwa ambaye ana mayoma.
Mtazamaji wa Zanzibar Cable, ikiwa bado tuko ndani ya Afya Kwanza, picha hizi hapa, kuna hii picha ya kwanza huku ambayo inatuonyesha kama vinani vitatu hivi. Hii inaonyesha nini daktari?
Pale ile inaonyesha kama mgonjwa ana maumivu kwenye upande mmoja.
Ndio.
Ndio tunasema mtu anaweza akapata maumivu kwenye hii sehemu ya kiuno mbele mpaka nyuma kote.
Ndio.
Ndio hizo picha za juu zote ni area ambazo mtu anaweza akapata maumivu kwa kama ni dalili za mayoma.
Maumivu
Kama hii ya chini hapa, mgonjwa unamuona anajiwekea hiyo nani kama ana homa, pengine hii barafu.
kama kifunani cha barafu.
Hii ni complications zile tunasema mtu anapata ile mayoma iliyoenda kuzuia sehemu ya njia ya mkojo, akapata homa, anapata infections za mara kwa mara, ni hiyo hapo.
Na hii huku ya mwisho?
Okay. Basi wacha tuende kwenye mapumziko kwanza daktari, na pamoja na mtazamaji wetu, ili tujue ni kipi ambacho tumekuandalia, lakini usisahau kwamba tunashikwa mkono vizuri na Unit Air, Drop of Zanzibar, wakiwa wanatunywesha maji mazuri kabisa ambayo yamepitia katika viwango vyote vya ubora ulimwenguni. Lakini pia tuko na FK Barbershop ambao wanatuseti vizuri wakituweka sawa ili tupate muonekano mzuri wakizingatia vigezo vyote vya usalama vinavyotakiwa katika upande wa unyoaji. Usisahau kwamba kila siku unaambiwa fundi mkweli ni kinyozi. Kwa hiyo FK Barbershop hawana kabisa ubabaishaji. Ukifika pale unapata huduma mzuri, zile stahiki za kitabibu zipo zote ambazo zinapatikana. Na tuende katika mapumziko, tukirudi hapa bado tuko na daktari huyu Hasanat Baramia, daktari bingwa wa maradhi ya kina mama katika hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja. Lakini pia tutakuja kujua ni wapi pengine ambako anapatikana akiwa katika muda mwingine.
Pili, tunajichunguza kila mwezi, na unatakiwa ukiwa unajichunguza matiti uwe yani katika sehemu tulivu, yani ndani kusiwe na wageni na nini watoto, kwa sababu watafanya disturbance, hali ya kuwa utakuwa hufanikishi ile zoezi vizuri. Na wakati unataka kuanza kujichunguza matiti, unatakiwa usimame mbele ya kioo kikubwa, alafu utoe nguo zako mpaka hapa, alafu utaanza kuangalia kwanza. Utaangalia kwenye kioo, ikiwa labda pengine kutoka kuna ziwa moja limekuwa kubwa zaidi ya mwenziwe, kwa hiyo hilo litakuwa ni tatizo kuripoti. Lakini pia ziwa kupiga rangi, yani moja limepiga rangi limekoza, pengine jingine rangi yake ya kawaida hili huku limekoza, kwa hiyo pia tatizo. Jengine ziwa linakuwa linafanyika yani gumu, kisha pengine labda unahisi kwamba kuna ugumu fulani ukigusa hivi, tofauti na jengine, kwa hiyo pia sio kawaida. Lakini pia ziwa lilikuwa linafanya yani vitobotobo vile kama lile ganda la chungwa, basi pia ni dalili kwamba ni saratani ya matiti. Kwa hiyo ukishaangalia hivyo, lakini pia kuna nini, unakamua hii chuchu ya senta hapa, likiwa mfano litakuwa linatoka taka zozote rangi yani ya damu ama manjano, usaha, kwa hiyo pia sio kawaida. Kutoka hapo kuiangalia, utatakiwa kushika mikono yako hivi, then unakaza hapa kiunoni. Ukikaza haya matiti yatafanya nayo kama kukazana. Kwa hiyo endapo utaona labda yani huku umekaza halafu hapa yameachia, kuna moja limeachia kidogo, moja limekaza, kwa hiyo utajua kwamba hili lina tatizo. Halafu utakamata tena mikono yako hivi, utageuka hivi upande upande, yani utageuka upande upande, halafu mikono yako utairusha kwa nyuma kidogo ili upate kuona humu pembeni kama kutoka kuna tatizo lolote. Utageuka, alafu baadaye unarusha mikono juu, yani mmoja unarusha juu, mmoja una palpate kwa chini huku ili kuangalia kama kutoka kuna uvimbe wote au uvimbe kifupi. Na huu unarusha juu na huu una palpate chini ya ziwa. Ukitoka hapo utaanza kuangalia sasa maziwa. Ukiwa hivyo umesimama unachunguza. Kwa hiyo kuna mfupa hapa juu hapa. Wote tunaujua mfupa huu, ukikonda unakuwa unatoka nje. Kwa hiyo utaanzia hapa, utaweka vidole vyako vitatu kwenye huu mfupa, kuanzia kwenye mfupa mpaka vitakapoishia vidole. Kwa hiyo panapofuatia ndo ziwa lako linaanza. Kwa hiyo hapo ndo unaanza kupapasa. Kwa hiyo utapapasa kama hivi ninavyofanya. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 bila kuachia mkono, na ukiwa unafuatia, yani ukiwa unatoka hivi unakuja zako hivi mpaka center hapa bila kuachia mkono. Ukitoka hapo ndo unaruka unakuja sehemu ya pili. Na unatakiwa ziwa uligawe sehemu nne kama vile saa, hivi na hivi, maana 12, 3, 6, 9. Kwa hiyo utakuwa unahesabu, unatoka katika 12 unakuja katika 1, unakuja katika 2, 3, 4, 5 kama hivyo. Utakuwa unakuja kwa mfumo huo. Lakini utakuwa unafanya unapapasa hivi kwa kufanya hivi, una circular motion. Maana utakuwa unazunguka hivi hapo kwa hapo bila kuachia mkono mpaka katika center. Unakuja katika 1, unazungusha 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3.
1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Hutakiwi kuachia mkono ukiwa unafuatisha mstari mmoja. Ukimaliza mmoja ndo unaachia mkono unaenda mstari wa pili. Na ziwa huku ndo hivyo hivyo. Lakini ukiwa unafanya ziwa hili, maana unatakiwa huu mkono huu upeleke juu, kisha huu ndo unafanyia zoezi. Na ukiwa unafanyia ziwa hili, mkono huu unakaa juu, na hii lazima hizi lymph node nazo zinakuwa zinavimba. Kwa hiyo unatakiwa nako upapase kwa pani ili uangalie kama kuna uvimbe wote huku pamoja na huku. Lakini ukiwa unafanya hivi, maana unamaliza kabisa, na huku unapapasa na huku unamaliza kabisa. Na
Unit Air Zanzibar ni shirika la ndege lenye kutoa huduma za usafiri wa anga. Linatumia ndege aina ya Embraer 120 kubeba abiria 30 pamoja na mizigo. Unit Air Zanzibar inafanya safari zake za kila siku kama ifuatavyo: kutoka Unguja kwenda Pemba na kutoka Pemba kuja kisiwani Unguja kwa shilingi 110,000. Lakini pia inafanya safari kutoka kisiwani Unguja kwenda Dar es Salaam kwa shilingi 110,000 na kutoka Pemba kuelekea Dar es Salaam kwa shilingi 190,000 na kutoka Dar es Salaam kuelekea kisiwani Unguja kwa shilingi 110,000. Hakikisha kufanya safari yako nasi kwa kufurahia safari yako. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia namba zifuatazo: 0773 01 76 16 au 0654 18 39 49. Kwa barua pepe tuandikie kupitia info@unitair.co.tz. Instagram Unit Air Zanzibar. Kwa Facebook tunapatikana kwa Unit Air Zanzibar. Unit Air Zanzibar, we are united.
Tumerudi mtazamaji, na tukipata mapumziko mafupi hayo, tumejionea hayo ambayo kuwa tumepata ushauri, lakini namna gani vya kuweza kujicheki na kujichunguza sisi wenyewe hata tukiwepo nyumbani takujitambua kwamba je, tumepata athari mbalimbali ama mabadiliko ndani ya miili yetu, ili tuweze kuwaona madaktari katika wakati huo kabla muda haujawa mkubwa wa tatizo ambalo linatusumbua. Basi tuendelee mtazamaji na Afya Kwanza. Kipindi ni Mayoma ndicho ambacho tunakuletea kwa wakati huu. Kumbuka kwamba tunaye hapa Daktari Bingwa Hassanat Baramia akipatikana katika hospitali ya Mnazi Mmoja, lakini pia katika hospitali ya Rahma unaweza pia kumpata pale kwa nani maalum, unaweza ukampata, unaweza ukaenda pale. Lakini kumbuka kwamba kwa sasa tumetoka kuziangalia dalili na namna ambavyo athari ile inaweza ikapatikana. Sasa tuende tukajue sasa vipi huyu mtu anaweza akatibiwa ambaye ana tatizo hili la mayoma. Daktari, tumeangalia matibabu tukaangalia na athari zake, na sasa turudi kwenye upande ingawaje hapa katika athari hatujamaliza, lakini tutakwenda kadiri utakavyoona matibabu yake ndivyo utakavyopata na athari ambazo zinatokana na ugonjwa huu. Tukija kwenye upande wa matibabu, mnawatibu vipi watu wenye magonjwa ya mayoma, na ukianzia kwa wale wenye hatua ya awali kabla hayajawa makubwa, lakini mpaka hawa ambao tayari wengine wana ile hatua ya mwisho tena ameshakuwa makubwa na pengine anajionyesha kama wakiwa ni wajawazito.
Asante ndugu mtangazaji. Mayoma yanatibika.
Ndio.
Kwanza tushukuru Mungu hilo, mayoma yanatibika, tofauti na watu wengi wanavyofikiria. Ukiwa na mayoma ushakuwa na uvimbe tena itakuwa hivi, lakini mayoma yanatibika. Kuna aina mbili za matibabu ya mayoma.
Ndio.
Kuna wale ambao tunasema tunawapa dawa tu ambao ni medical treatment, na kuna wale ambao inabidi tuwafanyie upasuaji ambao tunaita surgical treatment.
Ndio.
Tukianza kwa hawa ambao ni medical treatment, kwa settings zetu wagonjwa wengi wanakuja kwenye stage ambayo dawa haziwasaidii tena, inabidi tuende moja kwa moja kwenye matibabu kwa njia ya upasuaji. Lakini kwa sababu haya mayoma yakiwa chini ya sentimita 4 ndo tunapoweza kutoa dawa.
Ndio.
Ukampa mtu dawa, unamfanyia follow up baada ya muda fulani, njoo, anarudi, mnaangalia tena ultrasound, mayoma anapungua au vipi. Au dawa tunawapa wagonjwa ambao mfano ana mayoma makubwa sana na unataka kumplan kwa ajili ya operation, kwa sababu wengi tu kama nilivyosema wanakuja na wana dalili za upungufu wa damu, Wengi wanakuwa hawana damu, kwa unataka upate muda wa mgonjwa kumwongezea damu, na hapo hapo mayoma ni kubwa, unataka kuipunguza, kwa unaweza ukampa dawa wakati unampa muda ule damu irudi, na muda huo huo na ni ile mayoma iweze kupungua kidogo, at least ukiingia kwenye operation iwe rahisi kufanya ule upasuaji.
Ndio.
Sasa kama nilivyosema, wagonjwa wetu wengi wanakuja kwenye hatua kubwa ambayo huwezi tena kumpa dawa.
hatua ile kubwa tena Ndio.
Inabidi tuwafanyie upasuaji. Na huwa wanahofu sana ukisha kumtajia upasuaji. Lakini niwatoe wasiwasi. Si uwezo wetu tu, na Mungu ametuwezesha. Sasa hizi operation zinafanyika vizuri. Kwa sababu zina risk. Hakuna operation ambayo haina tunasema complication.
Ndio.
Lakini complication pia ni ndogo, tunaweza kuzi take over bila kuleta matatizo yoyote. Kwa hiyo hata mtu anapoambiwa tukufanyia upasuaji asiogope, na tunafanya upasuaji kwa aina mbili. Aina ya kwanza tunaita open surgery. Unamfungua mtu kama tutakapokuja tutaona video hapo. Unamfungua mtu, unaenda unaingia ndani, unatoa yale mayoma.
Ndio.
Na kuna njia nyingine tunaita laparoscopic surgery ambayo ni zile operation kwa matundu, mpasui, unatoboa tu tundu. Na pia saizi tuko more advanced, kwa naweza tukajiproud kidogo kwa Tanzania, sisi Zanzibar ndo tumekuwa wa mwanzo kufanya operation hii tunaita single port surgery, kupitia tundu moja tu na tukaweza tukatoa mayoma.
Okay.
Kwa Tanzania Mnazi Mmoja tumeweza kufanya hiyo kama miezi 6 nyuma hivi tumefanya tukishirikiana na madaktari wetu wa Kichina.
Ndio.
Na ilikuwa very successful, mgonjwa amepona vizuri na tumewafanyia kama wagonjwa wawili hiyo single port surgery. Kwa hiyo kuna hizo aina mbili za upasuaji ambazo zinafanyika.
Ndio.
Na lakini hizi pia inategemea na ukubwa wa mayoma. Ikiwa mayoma ni kubwa sana hauwezi kufanya kwa hiyo hizo single port au hizo laparoscopic, hata kama hizo za nani port tofauti kama ni 3 ports au vipi, huwezi kufanya, inabidi ufungue. Kwa ni njia hizo ambazo tunazitumia kwenye kutibu mayoma.
Na umesema kwamba wengi wanaogopa kufanya masuala kama hayo. Hii ambayo kuwa inafanyika hapa, hiyo picha ambayo kuwa inatuonyesha nini? Hii ni aina gani?
Huu ni ule ya kufungua, Tunasema ya kufungua ndani.
Ya kuchana.
Unafanya, siku hizi tunafanya very cosmetic surgeries. Labda inategemea na ukubwa wa mayoma, lakini nyingi zao tunazifanyia cosmetic. Tunafanya tunakata hivyo chini kabisa.
Ndio.
Ambayo unafungua ndani. Kama inavyojionyesha.
Ndio.
Unaenda unafungua layer moja moja ya tumbo, kwa sababu tumbo ina layer kadhaa mpaka ufike ndani. Sio kama ukikata ngozi tu umeshafika ndani.
Ndio.
Kuna layer tofauti, ndio kama hiyo unaona kuna mafuta pale, kuna zile misuli, mpaka tunaingia ndani tunakutana na kizazi.
Ndio.
Na kizazi ndo hiki kinaonekana chini kama kina mashikio huku pembeni, ndo kizazi chenyewe, ndo fuko la uzazi, na hiyo iliyokaa hapo juu ndo mayoma.
Fuko la kizazi Hiyo hapo.
Ni aina kama hivyo tunavyofanya, tunaenda tunaishika ile mayoma, unaikata alafu
Na huwa mnaikata moja kwa moja mnaondoa, sio kwamba mnaipasua yani.
Ukipasua maana yake unaibakisha ndani, unaitoa yote nzima. Kama ni round hivi unaitoa yote kama hivyo ilivyo inavyoonekana.
Ndio.
Na kuna nyingine zinakuwa nyingi nyingi, kwa hiyo zimo ndani nyingine unapasua, unazitoa very nicely kabisa.
Wow, okay.
Na and it's
Na baada ya hapo
unashona, inarudi na kifuko la kizazi.
Ndio.
Inarudi kama kawaida.
Okay. Na baada ya hapo huwa mnaendelea na utaratibu mwingine, mgonjwa na akiwa anategemewa kwamba huwa anarudi katika hali yake ya kawaida. Mtazamaji, tukiwa bado tupo katika kukupatia elimu hii ya namna gani ya kuweza kuondoa tatizo la mayoma. Pale mwanzo tumeona umeshona kule ndani.
Lakini imeshona tena kati halafu na juu, inakuweje?
Ndani lazima ushone kwa sababu ile fuko la ushafungua tumbo, kuna layer zile za ndani tofauti ambazo tunazifungua.
Ndio.
Kwa lazima pale ulipotoa yale mayoma upashone, kwa sababu pataendelea kubleed obvious.
Okay. Ah, ndio ndio.
Upashone ili fuko nalirudisha kama kawaida. Unaweza mwanzoni ukaliona liko a bit distorted, lakini kwa uwezo wa Mungu katika kitu ambacho kikipona kinapona kinarudi kwenye hali ya kawaida ni fuko la kizazi. Yaani hata unaweza ukatoa mayoma mengi mengi ukaona limekaa vague hivi, lakini likipona linarudi sawa. Na kama hii unaona, hii ni moja katika aina ya tunashona zile layer zote za ndani, moja moja unashona mpaka unatoka nje sasa.
Ndio ndio.
Hii aloshona hapa ya nje ni moja katika technique ambayo tunaita interrupted, unashona hivi na hivi, lakini saizi tuko more advanced. Tuna technique ambayo tunasema subcutaneous. Unashona mtu anakuwa na kimstari tu, hana hata yani hata uoni kama kakatwa.
Ah, okay, kwa hiyo hakuna hizi alama za yule tandu tunasema.
Very cosmetic kabisa. Hakuna alama zile za tandu, sio mimba ya samaki, hamna tena hizo.
Okay.
Tunashona very cosmetic, hasa mayoma ikiwa ndogo.
Ndio. Ah, kwa hiyo inakuwa pia kwake inakuwa ni nafuu zaidi.
Inakuwa ni nafuu zaidi, hata akitaka kuvaa costumes anavaa vizuri tu.
Wala inakuwa haimletei matatizo yoyote. Mtazamaji wa Zanzibar Cable, kupitia kipindi cha Afya Kwanza, tukiwa bado tunaendelea kukupatia elimu hii, elimu bora kabisa ya masuala ya matibabu. Tuna imani kwamba unaendelea kufaidika na kujifunza mengi yanayohusu masuala ya afya. Daktari, umezungumza hapa kwamba wengi wanaokuja wanahusu ama wanakuwa tayari wameshafikia ile stage ya juu ama ile hatua ya juu kabisa ya tatizo. Kwako wewe, muda nao ukiwa hauturuhusu tena, ni kauli gani ungeiacha nayo jamii hususan kwa wakina dada ambao wana dalili zile mojawapo kati ya zile ambazo kuwa umezitaja, na wakina mama pia ingawaje nao wanaguswa, lakini zaidi ni hawa wakina dada. Ni kauli gani ungewaacha nao kabla hatujamaliza kipindi chetu hichi cha leo?
Okay. Kubwa kuliko yote, kwanza wawe na tabia ya kutokudharau tatizo hata kama ni dogo, kwa sababu anaweza akajiona mtu na anapata hiyo, ana bleed kwa muda mrefu, lakini anasema ah, mimi ndo kawaida yangu hii. Hakuna ugonjwa ambao ni kawaida, kila ugonjwa sio kawaida. Kwa hiyo unatakiwa uje hospitali mapema na wasikae wakahofia mie nitaenda kupasuliwa, nitakutwa na tatizo, nitapasuliwa. Lakini kuna aina nzuri za upasuaji ambazo pia tunazozifanya kama nilivyosema laparoscopic surgery. Hiyo ikiwa uvimbe ni mdogo, unaweza ukafanyiwa hata kovu unakuwa hauna. Kama ni umejikata tu na kisu nyumbani kawaida kinapona bila kuacha alama, yani sehemu ndogo, ndo hizo ambazo ni technique nyingine ambazo zinatumika kwenye kutibu haya mayoma na kumwacha mtu akiwa yuko vizuri. Na kingine tuwe tuna kawaida ya hiyo ni picha ambayo tunasema ni ya laparoscopic surgery, inaonekana kama iko kwenye darubini hapo. Mayoma hiyo ni kubwa, inakatwa, inawekwa kwenye kiplastic and then inatolewa nje.
Ndio.
Ehe, hii ni tofauti na ile ya open. Open unafungua tumbo kabisa unatoa, lakini hii unaingiza ni kama ni mikasi, unakata, unatoa. Kwa ni modern surgeries ambazo duniani saizi watu ndo wapo huko.
Ndo anazifanya hizo.
Ehe, ndo ziko huko. Of course ukisema duniani na sisi tuko kwenye tumo duniani.
Na sisi tumo duniani.
Na ndio maana na sisi tunafanya sasa hivi Mnazi Mmoja.
Ndio, ndio.
Lakini sasa ili upate advantage ya kufanyiwa aina hii ya upasuaji inabidi uwahi kuja hospitali.
Okay.
Usidharau tatizo, uje hospitali mapema unapojiona na tatizo lolote, whether una bleed sana, whether unapata maumivu hapa na pale, afadhali uje tuone hamna tatizo kuliko kukaa ukasema nahisi tatizo dogo.
Ndio.
Huo ndo ujumbe wangu kwa.
Asante sana daktari, asante sana daktari kwa ujumbe huo. Na mpaka kufikia hapo mtazamaji, Tukwambie kila la kheri, tukutakie Ramadhani Karim. Lakini kumbuka kwamba leo hii tulikuwa tukizungumzia maradhi ya matonsis ambayo tulikuwa tunazungumzia maradhi haya ya mayoma. Mayoma ni maradhi ambayo yanawagusa zaidi wakina mama, wakina baba huko kidogo tumetoka, lakini kumbuka kwamba kipindi hichi kinaongozwa na Dr. Naufal Kasim, hali kadhalika akiwepo pale kwenye kamera Juma Mselem, wakimwita Kado, yupo pia Miraji, lakini pia mchanganya picha kule leo hii alikuwepo Khatoro na akiwa amesimama vizuri, na hapa nilikuwa naye Dr. Hasanati Baramia, lakini la kwangu jina naitwa Ali Gulam. Kwa niaba ya timu mzima ya Afya Kwanza tuliokuletea kipindi hiki kizuri kabisa, tukwambie kwamba ujanja ni kuwahi, mayoma yanatibika. Wahi mapema na uende ukatibiwe kabla ya madhara kutokuwa makubwa. Na ukiwa una shida naye daktari, unaweza ukamuona daktari Dr. Hasanati huyu na timu yake mzima ikakuchunguza na ikakuangalia na ikakuambia kama je tatizo lipo ama halipo. Ni vyema kuwahi mapema kabla ya madhara kuwa makubwa, yale ambayo yanaweza yakaja kukusababishia kupoteza muda mwingi kwa ajili ya kutafuta matibabu, lakini pia kupoteza afya kudhoofika pia nalo ni moja la kuliwahi mapema hilo. Ambao wametushika mkono ndani ya Afya Kwanza, kumbuka tulikuwa nao Drop of Zanzibar wakitunywesha maji safi kabisa ambayo yana viwango vyote vilivyopitia katika ubora wa kimataifa. Lakini pia tunao Unit Air ambao wakitusafirisha hapa na pale, ndege mzuri kabisa mpya ambazo hazina boza, unapopanda unakuwa na utulivu wote. FK Baba Shop wakitushevu na wakituweka sawa katika upande wa muonekano wa vichwa vyetu na masuala ya nyuso hizi zikiwa zinang'aa vizuri. Mpaka kufikia hapo, kwa niaba ya timu mzima, shukran sana ZOP pamoja na hospitali ya Mnazi Mmoja, hali kadhalika Rahma, nao wakiendelea kutupatia madaktari hao wazuri ambao wanakupatia elimu inayostahiki.
Unit Air Zanzibar ni shirika la ndege lenye kutoa huduma za usafiri wa anga. Linatumia ndege aina ya Embraer 120 kubeba abiria 30 pamoja na mizigo. Unit Air Zanzibar inafanya safari zake za kila siku kama ifuatavyo: kutoka Unguja kwenda Pemba na kutoka Pemba kuja kisiwani Unguja kwa shilingi 110,000. Lakini pia inafanya safari kutoka kisiwani Unguja kwenda Dar es Salaam kwa shilingi 110,000 na kutoka Pemba kuelekea Dar es Salaam kwa shilingi 190,000 na kutoka Dar es Salaam kuelekea kisiwani Unguja kwa shilingi 110,000. Hakikisha kufanya safari yako nasi kwa kufurahia safari yako. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia namba zifuatazo: 0773 01 76 16 au 0654 18 39 49. Kwa barua pepe tuandikie kupitia info@unitair.co.tz. Instagram Unit Air Zanzibar. Kwa Facebook tunapatikana kwa Unit Air Zanzibar. Unit Air Zanzibar, we are united.